Tigo Fiesta 2018 Vibe.
Kama wote.
Eh? Ala.
Na zawadi kutoka kwenye wizara yangu ya Ladha na Vibes.
Okay.
Hii zawadi nadhani nikimaliza hapa nitawapatia.
Huh?
Yeah.
Wanatuletea sisi?
Mayai ya kuchemsha yenu. Tumeona breakfast.
Oh!
Tumeona nisiwache hivi hivi.
Breakfast ya nguvu.
Mayai ya kuchemsha.
Mayai ya kuchemsha tumeona msiondoke na PB hivi hivi, au sio?
Wewe hujatulia wewe.
Lakini kitu cha msingi ambacho kimenileta hapa ni kuja kuwapa heads up, yani naanza sasa. Unajua mambo ya usajili
Uh-huh.
Mhm.
Hii ndio wizara pekee ambayo pia inadili na swala zima la usajili wa wasanii na vitu kama hivyo.
Okay. Mhm.
Na leo kwenye PB nimeleta na nina majina matano na yatangaza rasmi ambao watakuwapo kwenye msimu wa Tigo Fiesta 2018.
Mhm. Okay.
Vibe kama lote.
Kama lote.
Yes. Actually kwa mwaka huu ni tofauti kidogo. Utofauti wake sio kwamba eti so 100% local, hapana, lakini utofauti wa hapa kidogo ni platform zaidi.
Mhm.
Tushaona miaka yote tutakuwa tukifanya shows na nini, lakini Fiesta mwaka huu is more of a platform.
Yeah.
Msanii atakapoenda kupanda pale anaenda kufanya nini? Anaenda kuuza brand yake.
Exactly.
Yes. Ila kuna vitu vingi sana unavipata.
Ndio. Mhm.
Kuna fursa nyingi sana unazipata, hizo nitaendelea kuzitoa muda si muda.
Kwanza Tigo Fiesta as a brand ukiongezea kwenye CV yako, it's a big deal.
Yeah. Kabisa kabisa kabisa
Ndiyo.
Yaani kumwambia mtu kuwa mimi, yani mtu anakupigia simu kutafuta kwa ajili ya show, unapomwambia kuwa mimi, by the way, nimesha perform Morogoro, niliperform Dar es Salaam kupitia Tigo Fiesta, tayari unakuwa umeshajiongezea thamani kama msanii.
kabisa. Yes. Hey, kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Okay.
Sasa hivi mtu akitaka kuongea na wewe labda ni dili ya ambassador ama influencer na vitu kama hivyo, anaangalia ulifanya kazi
Ehe.
Anaangalia CV.
gani, CV yako ulifanya
Exactly.
Yes.
nini?
Yeah.
Yeah.
Hujawahi kuvaa suti Masudi. Masudi umewahi, nimesema mfano. Lakini kwenye list yangu nina mtoto wa kike mmoja, kwa hiyo nitaomba nitoe ladies first.
Ladies first. Drum roll.
Twende.
Nisimtaje sana. Hii ngoma mkisikia tu wote mtajua ni nani.
Okay.
Yo.
Wow,
We!
Hamna feedback nikiweka huko.
Hey!
Uso nani?
Sawa.
Nani?
Maliza mama.
Yeah, aibu.
Ai ai ai.
Nipe heads up yangu, heads up.
Sorry.
Leo tunaondoka huko.
Nani, baby.
Yo.
Okay.
Sasa.
Ah, shika. Maana jamani kama labda nalipata mwenyewe. Kwa hiyo nani ndio wa kwanza ku lakini umempa kipaumbele kwa sababu
Sasa. Kwa sababu ya as ladies first, yeah, you know.
Mwanamke.
Huyu anaitwa Nandy, kila mtu anamfahamu, African Princess.
Yes.
Ndio.
Yeah.
Kwenye list ya watu watano leo ambao nimekuja kuitangaza ni ndo mwanamke pekee, mtoto wa kike pekee.
Mwanangu. Uh-huh.
Kwa hiyo nikaona ladies first, why not?
Ooh, of course.
Kwa awamu hii, lakini
Umeona eh? Kwa awamu hii.
Umemtendea haki.
sio kwamba hakutokuwa na mwanamke mwingine.
Of course leo tena huko nini utendea kwa sikia wengine.
Ah, ya.
KP, unataka wizara au?
Wa pili huyu ni kijana mdogo ambaye anakonga nyoyo za watu wazima sana.
Aha.
Mhm.
Alikuwa ana jina lake fulani amelibadilisha kutokana na nyadhifa mbalimbali ambazo amekuwa akizikwaza sasa hivi. Ladies and gentlemen.
Hey!
Hey.
I am so stoked.
We. Ha!
Banana on.
Ah!
Amechelewa kuwaka.
Wewe.
Kwa heshima na taadhima, kwa heshima na taadhima, kwa heshima na taadhima.
Hey!
Kwa heshima na taadhima, naomba Masudi Kipanya nisaidie kumtaja huyo mtu wa pili ni nani?
Ah, artist wangu nilipo nani ngoma yake iliposhika ilipotoka zilipofanyika CV,
Kwenye top 20 ikashuka kwenye number 1.
Alimind.
alafu wewe ukaja sijui na orodha umeitoa wapi ukawa umeiondoa kabisa.
Bado kidogo andamani.
Sawa sawa.
Ah, sio sawa. Ala, kitu mafuta.
Eh.
Na anaitwa nani Masudi maliza?
Dogo Janja. Hivi Janjaro?
Sasa hivi ni Janjaro.
Eh.
Janjaro.
Dogo Janja ameondoka kwa sababu ya nyadhifa ambazo amezipata. Mume wa mtu.
Amezipata. Kwetu sisi bado ni mdogo wetu tu.
Sawa.
Safi sana. Da.
Bana, msanii wa pili, msanii wa tatu huyu ametoka, ni mmoja kati ya wasanii ambao wataitumia, nadhani inabidi aitumie hii platform vizuri sana kwa sababu ametokea tu juzi kati, ametokea kwenye sehemu tofauti, alikuwa anafanya comedy na nini, lakini akaona ana talent zaidi, Akaingia kwenye muziki. Amefanya vizuri sana na naamini hii track ikichezwa kila mtu atajua huyu ana deserve. Let's go.
Tulia basi. Chorus haijaanza.
Ai.
Kisa kujutana, mezidisha sifa mpaka umenyoa vibaya.
Aya.
Staili za singeli mnacheza nyimbo za kwaya, mmeninyima lifti ankole una roho mbaya, kivua viatu.
Sawa. Sasa.
3 down, 2 to go.
Ila Barbara uko slow sana.
I know, man.
Yaani wewe kitu kinaenda si tushajua.
Nasoma sana siku hizi, kwa hiyo muziki nimeweka pembeni kidogo.
Ah man, come on, unaniangusha bwana.
Shule sema fresh. Huyo ni msanii wa tatu ambaye amepata nafasi ya kuingia kwenye msimu huu wa Tigo Fiesta, anaitwa Whozu.
Ehe. Okay.
Ni kijana mdogo lakini ana uwezo mkubwa sana, multi talented. Yes.
Hao watatu tu vibe kama lote.
Kama asante. Asante dada wa kazi.
Kama wanatosha hivi.
Mbona eh?
Au nisiendelee?
Ah, wewe.
Au umekasirika eti? Sawa, huyu wa nne.
Afu unaiba sana nani slogan zetu za PB. Wewe ndio umekasirika.
Sasa namna hii. Basi msanii wa nne huyu anatokea Mwanza, ana represent Mwanza vizuri sana. Nadhani huko tunakuelekea, kama akipata nafasi ya kuingia kwenye politics, anaweza akachukua na nyadhifa za juu sana pale Mwanza.
Mbona mimi kama meneja sijui? Hii nishashtukia.
Huyu ni nani? Unamjua?
Kama nishamjua hivi, lakini mimi kama meneja wake mbona sijui?
Basi namhamisha, namfuta, na huyu hapa.
Alinipa alinipa mdomo hivyo na haja kuongea, nibaki nimeotea safi kama siachi kushare, hataki iwe fair, trust me
Oya. Karibu kwanza.
Asante, asante, asante.
mewa happy care na unataka usema mshikaji uko smart upstairs, usiache kuongea.
Wa mwisho naomba KB anani a bet, a guess.
Sawa, itachezwa nyimbo alafu
Baada ya kusikia kazi yake lakini.
Sasa tutakuwa ushajua.
Kwa sababu siwezi kunani interpret.
naomba tufanye kitu kimoja.
Basi tutanyamaza.
Fursa pekee ambayo pia wataipata wasanii msimu huu hapa ni kwamba kuna bootcamp wataingia leo jioni.
Yeah.
Kwa wale ambao watapata nafasi pia kusajiliwa wataenda kwenye bootcamp leo jioni.
Okay.
Katika hawa ambao umesema
Okay.
Yes.
unaendelea kwenye vipindi vingine.
Yeah, tunaendelea vipindi vingine na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo wale wasanii watapata nafasi kuingia kwenye bootcamp, na hiyo bootcamp itakuwa kwa ajili ya kuwanoa, unajua Watakuwepo watu wa Tigo watakuja kuzungumza nao pale kuhusiana na fursa ambazo watazipata pia kwenye msimu huu, lakini pia BASATA watakuja kuzungumza nao.
Muhimu. Sawa sawa.
Alafu pia kutakuwa kuna, unajua wasanii wanapokaa sehemu moja, akipatikana producer, akipatikana mtu akupiga labda piano na vitu kama hivyo, wanaweza kutengeneza chochote. Kwa hiyo tutegemee kitu kama anthem pia kutokea kwao.
Very true.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vitakuwa kwenye ile hiyo session ya in-house.
Ah, okay. The boot camp.
Yes.
Okay.
All right.
All the best I say.
Wa mwisho mimi naomba nicheze alafu niondoke zangu, maana naenda Clouds TV kwenye 360 sasa hivi. Kama hamjakasirika eti.
Mimi nataka KP amtaje huyu wa mwisho.
Sasa.
Akishindwa anatoa 10,000 ambayo 10,000 italipia mayai ambayo nilikuwa nimealika kwenye
Friend.
Maya?
wizara yangu.
Umesema ndio umeleta.
Bula anamsaidia.
Bula una sifa.
Uh-huh. From Nubian Love.
Maskini.
Deep like this.
Maskini. Ah, bado
Bas, bas.
Billnass.
Maskini unasema nani huyo?
Billnass.
Unasema kufikia bora
All the best I say.
Asanteni sana.
Vibe kama lote.
Vibe kama lote tunaambia Clouds TV.
Asante sana DJ Bula.
Bwana wewe.
Tuende kwenye hili game.
Kigoma 89.3 MHz. Tigo Fiesta 2018 Vibe.
Kama wote.
Eh? Ala.